Mungu Baba uliye mbinguni, jina lako Baba litukuzwe, ufalume wako uje, mapenzi yako Baba yatukuzwe. Yes. Mungu Baba uliye mbinguni, jina lako Baba litukuzwe, ufalume wako uje, mapenzi yako Baba yatumizwe. Imba tena. Mungu Baba uliye mbinguni, jina lako Baba litukuzwe, ufalume wako uje. Yes. Mapenzi yako Baba yatimizwe. Mungu Baba uliye mbinguni, jina lako Baba litukuzwe, ufalume wako uje. Yes. Mapenzi yako Baba yatimizwe. O karibu Yesu, ukae nami siku zote maishani mwangu. O karibu Yesu, ukae nami siku zote maishani mwangu. O karibu Yesu, ukae nami siku zote maishani mwangu, uwe wangu daima, uwe wangu, uwe wangu daima, uwe wangu, uwe wangu daima, awe wako, o awe wako daima, awe wako, awe wako daima. Amen. Haleluya, haleluya, haleluya wa Tanzania, haleluya watu wa Kenya, haleluya watu wa Kongo, haleluya watu wa Uganda, haleluya watu wa Malawi, haleluya watu wa Msumbiji, haleluya watu wa Zambia, haleluya watu wa Burundi, haleluya watu wa Rwanda, haleluya Afrika Mashariki, haleluya Ulaya, Amerika ya Kaskazini, Amerika ya Kusini, haleluya bara la Asia, haleluya bara la Australia. Bwana Yesu asifiwe sana mtazamaji wa ujumbe huu na wa video hii. Ninapenda kuchukua nafasi hii kwa unyenyekevu mkubwa kumkaribisha Mungu wangu, Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo katika kipindi hiki. Lakini napenda pia kuchukua nafasi hii kumkaribisha mfalme wa wafalme, mfalme wangu Bwana Yesu Kristo katika kipindi hiki. Lakini pia napenda kuchukua nafasi hii kumkaribisha Roho Mtakatifu, Roho wa uzima, Roho wa kweli, Roho afufuaye mioyo iliyokuwa imezama na iliyokuwa imekufa. Nipende kuchukua pia nafasi hii kukaribisha wewe unayekuwa unanitazama pasipo kujali kwamba uko katika nchi gani, kwa sababu tunatumia njia ya internet kwa ajili ya kuweza kusambaza neno la Mungu na kuhubiri Injili ya Bwana Yesu kulingana na maandiko sahihi. Kama ni mara ya kwanza kukutana na mimi, jina langu naitwa Olenjolai Moko Tayai Losingo. Ni kwa uraia wangu ni Mtanzania, lakini pia kwa neema ya Mungu nina uraia wa nchi inayoitwa mbinguni. Kwa hiyo mimi ni raia wa ufalme wa mbinguni.
Na nina furaha sana kuwa pamoja na wewe. Siko peke yangu katika huduma hii ya ualimu. Namshukuru Mungu amenipa wito wa ualimu na nina kusudi la kufanya katika nchi hii kwenye ualimu wa neno la Mungu na maeneo mengine ya masomo ya darasani na ya uhandisi. Kwa siko peke yangu katika huduma hii, niko pamoja na mke wangu kipenzi Joynice au Nekinyi Olenjolai Moko Tayelo Singo, na tutaendelea kuwa naye katika vipindi vinavyokuja. Lakini pia nichukue nafasi hii kukutakia heri ya mwaka mpya, mwaka 2025. Huu ni mfululizo wetu, ni kipindi chetu cha tatu katika semina ambayo tunaachilia somo linaloitwa Ufalme wa Mbinguni, na ni tarehe 5 mwezi wa kwanza mwaka 2025. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu aliyetupa nafasi kuanza kufanya kusudi lake mwanzoni mwa mwaka, na tutaendelea kufanya mpaka mwishoni mwa mwaka huu na hata kwa miaka mingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kukaribisha na furaha sana kuwa na wewe. Kuna ujumbe ambao Mungu ameweka ndani ya moyo wangu kwa ajili yako. Kwa hiyo jiandae kula na kunywa. Mwambie jirani yako, jiandae kula na kunywa mezani pa Bwana Yesu. Basi nichukue nafasi hii kukupa maelekezo kadhaa kabla hatujaweza kwenda kuanza somo letu. Lakini Mungu akubariki sana kwa uamuzi uliokuwa umefanya. Karibu katika shule inayoitwa Ufalme wa Mbinguni Uje Tanzania, kwenye mabano Olenjolai. Hii ndio shule ambayo ya sasa tuliokuwa nayo, na tunatumia mtandao wa internet. Wakati mwingine tunakuwa na wanafunzi wa ana kwa ana, na tunaposema shule, mafundisho yake yanakuwa yanalenga au yanakuwa yanafundishwa kwa namna kitofauti kidogo na mahubiri yanapokuwa yanafundishwa. Manake kwamba kutakuwepo na nafasi ya kuuliza maswali, unapaswa kuandika tunachokiandika, na ndio maana Mungu ametupa ubao. Kwa hiyo nadhani kabisa kwanza kuona tu ubao na kuona tunaandika badala ya kukusomea kama dictation, manake unaona kabisa kwamba manake Mungu anafanya kitu kikubwa sana ndani yako, na atafanya kitu kikubwa sana katika nchi hii na katika ulimwengu huu na katika kizazi chetu cha sasa. Tuna idara nne, idara mojawapo na idara zaidi ya nne. Idara mojawapo inaitwa idara ya Ufalme wa Mbinguni. Kwa hiyo karibu sana katika idara ya Ufalme wa Mbinguni, ambapo tunapoachilia mafundisho yanayolenga kujifunza na kufahamu zaidi juu ya Ufalme wa Mbinguni. Kwa sababu kumbuka neno la Mungu linasema kwenye Mathayo 6:33, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Kwa hiyo tumeambiwa tutafute kwanza ufalme wa mbinguni na haki ya ufalme wa mbinguni, na hayo mengine tutazidishiwa. Amen. Kwa hiyo ukitaka kuzidishiwa kwenye eneo la elimu, unachotakiwa kufanya, tafuta ufalme wa mbinguni. Sasa ndio maana kuna idara ya ufalme wa mbinguni ambayo itaachilia mafundisho mbalimbali kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo kinayolenga juu ya eneo la ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia nichukue nafasi hii kukaribisha katika somo ambalo tunalo katika kipindi hiki linaloitwa Jifunze Ufalme wa Mbinguni Kibiblia. Sema, Jifunze Ufalme wa Mbinguni Kibiblia. Hilo ndio somo ambalo Mungu ametupa. Na tuko kwenye sura ya kwanza, kuna sura 7 8 hivi kwenye hili somo zima. Na sura hiyo inasema, je, Biblia Takatifu inatufundisha nini? Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8. Alafu karibu pia hiki ni kipindi chetu cha tatu, karibu kwenye kipindi cha tatu ambacho kinachosema vitabu 12 vya sehemu ya wafalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sasa tunatumia mfumo wa YouTube pamoja na mfumo wa WhatsApp kwa ajili ya kuweza kushirikisha au kulisambaza neno la Mungu. Na kwenye mfumo wa YouTube tuna official YouTube channel yetu ambaye tunapoachilia mafundisho haya inayoitwa Ufalme wa Mbinguni Uje Tanzania, kwenye mabano Olenjolai. Kwa hiyo hakikisha unatembelea na unakuwa mwanafunzi wa shule hii kila siku, kila wakati, usiku na mchana, ili uweze kula na kukua kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kabla hatujaanza kwenda kumwabudu Mungu, tupate nafasi hii kwa ajili ya kuweza kuomba, kukaribisha nguvu za Mungu ili tuweze kwenda kupata kile ambacho Mungu alichokuwa ametuandalia katika kipindi chetu cha siku ya tatu. Katika kipindi chetu cha tatu. Basi tuombe, fumba macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, tunakuja mbele zako, tunasema asante kwa uaminifu wako na asante kwa maana wewe ni Mungu aliye hai. Tunaomba toba katika jambo lolote ile ambalo tulikuwa tumelifanya haliko sawa sana mapenzi yako, haliko sawa sana makusudi yako. Lakini Mungu, tunakuja mbele zako tukichejemelea na tukinyenyekea, e Bwana, na tukija na mioyo iliyokuwa imepondeka, upate kwenda kutusaidia na kutuongoza sawa sana makusudi yako. Mungu, tunakuja mbele zako tukiomba kwa ajili ya akili zetu, upate kwenda kuzifungua, zipate kwenda kuelewa na Maandiko katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Baba, tunakuja mbele ya madhabahu yako na mbele ya kiti chako, mfalme amani. Ninaomba sawa sana makusudi yako na sasa neno lako, Mungu, utusaidie, utufundishe, utuongoze. Mungu, katika jina la Yesu Kristo Nazareth, utufunulie akili zetu tupate kwenda kuelewa na maandiko. Utufunulie akili zetu tupate kwenda kuuliza Roho Mtakatifu maswali. Utufunulie akili zetu tupate kwenda kukujua zaidi. Mungu, tufundishe somo lako linalosema jifunze ufalme wa mbinguni kibiblia. Tufundishe sura ya kwanza ambayo umesema, je, Biblia takatifu kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo kinatufundisha nini? Mungu, tunaomba tufundishe kipindi chetu cha tatu juu ya ufalme wa mbinguni, mfalme wa ufalme wa mbinguni na familia ya ufalme wa mbinguni katika sehemu ya wafalme au katika sehemu ya vitabu vitakatifu vya wafalme. Baba, tusaidie na utuongoze sasa na makusudi yako. Roho Mtakatifu, unisaidie kufundisha neno lako kwa kiwango ulichokuwa umekusudia. Tunaomba hayo katika jina la Yesu Kristo Nazareth, na upate kwenda kuachilia uponyaji tunapolifundisha neno hili, upate kwenda kuachilia Bwana imani, ipate kwenda kuongeza imani ya kipindi hiki ninapokuwa nalifundisha neno hili. Achilia neema yako kwa wanaolipokea neno hili na kulitumia. Mungu, ninaomba kwa ajili ya wanafunzi wote ambao umenipa Bwana na utakaoendelea kunipa katika mtandao wa internet, ili wapate kwenda kupata ufahamu sawa sana makosa yao. Baba, tunakuja mbele zako tukiamini neno lako la Luka 22 mstari wa 44, Luka 24 mstari wa 44, unaposema ukatufunulia akili zetu tupate kwenda kuelewa na maandiko. Tunachoombe Mungu, tufunulie akili zetu tupate kwenda kuelewa maandiko yako ya siku ya leo katika somo la leo na katika masomo mengine atakayofuata, kipindi cha 4, kipindi cha 5, kipindi cha 6 na kuendelea. Tunaomba hayo katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia mwishoni Mungu atatupa nafasi ya kwa yule ambaye anayetaka kuokoka na kumkiri Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, au kwa yule ambaye aliokoka akarudi nyuma kwa sababu ya changamoto mbalimbali za kimaisha. Usiwe na shaka, Yesu yuko hapa kwa ajili ya kuweza kukuokoa. Yesu yuko hapo kwa ajili ya kuweza kukuokoa. Kwa hiyo jiandae na andaa moyo wako kwa ajili ya kuweza kupata nafasi hiyo adimu kabla ya Yesu kurudi kuja kulichukua kanisa lake, akukute umekuwa umezifua nguo zako na uko katika hali ya utakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa tutakwenda kusoma somo la siku ya leo, tutafanya marudio ya kipindi kilichopita na tutasoma somo la siku ya leo, lakini andaa maswali. Andaa maswali ya kuuliza ili uweze kupata maarifa vizuri, sawa sana jinsi ambavyo ulivyokuwa unatazamia kupata maarifa. Basi Mungu wangu aweze kukubariki na tuweze kwenda katika sehemu ya pili. Sehemu ya pili tunakwenda kumwabudu Mungu wetu na wimbo mzuri sana unaoitwa Mungu Baba. Wimbo huu umetoka kwenye neno la Mungu la kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 mpaka wa 10. Una ubeti wa kwanza, una kiitikio, lakini pia una sehemu ya ubeti wa pili. Ila leo hii tutakwenda kumwabudu Mungu kwa kutumia ubeti wa kwanza, kiitikio. Kwa hiyo una sauti na uko tayari. Na kumbuka pia Yohana Mtakatifu au hii Mathayo 6 mstari wa 9 mpaka 10 inasema hivi: na Bwana akawaambia kwamba mnaposali salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo twende tukamwabudu Mungu katika roho na kweli, sawa sawa na Yohana Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 23. Twende tukamwabudu Mungu. Mungu Baba uliye mbinguni, jina lako Baba litukuzwe, ufalume wako uje, mapenzi yako Baba yatimizwe. Mungu Baba uliye mbinguni, jina lako Baba litukuzwe, ufalume wako uje, mapenzi yako Baba yatimizwe. Karibu Yesu Ukae kwangu siku zote maishani mwangu, karibu Yesu, ukae nami siku zote maishani mwangu. Twende, karibu Yesu maishani mwangu siku zote, ukae kwangu. Karibu Yesu, ukae nami usiku zote maishani mwangu, karibu Yesu, ukae nami usiku zote maishani mwangu, uwe wangu daima, uwe wangu daima. Haya, twende sasa tukamwabudu Mungu kwa moyo wa upendo. Mungu Baba uliye mbinguni, jina lako Baba litukuzwe, ufalume wako uje, mapenzi yako Baba yatukuzwe. Yes. Mungu Baba uliye mbinguni, jina lako Baba litukuzwe, ufalume wako uje, mapenzi yako Baba yatumizwe. Imba tena. Mungu Baba uliye mbinguni, jina lako Baba litukuzwe, ufalume wako uje. Yes. Mapenzi yako Baba yatimizwe. Mungu Baba uliye mbinguni, jina lako Baba litukuzwe, ufalume wako uje. Yes. Mapenzi yako Baba yatimizwe. O karibu Yesu, ukae nami usiku zote maishani mwangu. O karibu Yesu, ukae nami usiku zote maishani mwangu. O karibu Yesu, ukae nami usiku zote maishani mwangu, uwe wangu daima, uwe wangu, uwe wangu daima, uwe wangu, uwe wangu daima, awe wako, o awe wako daima, awe wako, awe wako daima. Amen. Basi twende sasa tuangie katika kipengele cha marudio ya somo ya kipindi kilichopita. Marudio ya kipindi Kipindi cha pili. Kichwa cha somo cha kipindi cha pili kilikuwa kinasema hivi kwamba vitabu vitano vya Torati. Kwa hiyo kichwa cha somo kinasema vitabu vitano vya Torati. Vitabu vitano vya Torati, au wakati mwingine tunaita Torati ya Musa. Vitabu vitano ya Torati au vitabu vitano ya Torati, manake vya Torati ya Musa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukataja hivyo vitabu vitano. Hebu nikumbushe kitabu cha kwanza kinasemaje? Kitabu cha kwanza katika hivi vitabu vitano kinaitwa kitabu cha Mwanzo, na ufupisho wake ni unakuwa tunaandika hivi. Alafu kitabu cha pili kinaitwa kitabu cha Kutoka. Sema kitabu cha Kutoka. Ambao ufupisho wake tunaita hivi au tunatumia hivi. Alafu kitabu cha tatu tunaita Mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi. Kwa Mambo ya Walawi na kifupisho chake hiki inakuwa ni Lawi. Hicho ndio kitabu cha tatu. Kitabu cha nne cha Torati ya Musa kinaitwa kitabu cha Hesabu, na kitabu cha tano kinaitwa kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kitabu cha tano kinaitwaje? Kumbukumbu la Torati. Haijalishi ya kwamba unaijua Biblia Takatifu au hujawahi kuishika au hujawahi kuisoma. Kupitia kwenye somo hili utapata msukumo wa kuisoma Biblia Takatifu kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo kwa kiwango ambacho shetani hawezi kukwamisha kuweza kufikia malengo yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivi ndio vitabu vitano vya sehemu hiyo au vya sehemu ya kwanza kabisa, kwa sababu tulisema kabla ya kuweza kufika hivi vitabu vitano, manake ukikumbuka hapa tulisema kwamba Biblia Takatifu, manake Biblia Takatifu imegawanywa au inaweza imegawanyika katika sehemu kuu saba, katika sehemu kuu saba. Na tukasema kwamba sehemu kuu saba, kwa sababu sehemu, ngoja tukumbushane hiyo. Sehemu kuu saba, na sehemu kuu saba za Biblia Takatifu. Sehemu kuu saba za Biblia Takatifu. Na sehemu ya kwanza tulisema inaitwa sehemu ya Torati au Torati ya Musa. Sehemu ya pili tulisema ni sehemu ya Wafalme ambayo ndio somo la leo. Sehemu ya tatu tulisemaje? Inaitwaje? Inaitwa Zaburi. Zaburi na Mithali. Ndio sehemu ya tatu. Sehemu ya nne inaitwaje? Inaitwa kwamba vitabu vikubwa na vitabu vidogo na vitabu vidogo vidogo vya manabii. Bado hatujasoma hii sehemu ya ngapi? Sehemu ya nne. Na sehemu ya tano tulisema nini? Sehemu ya tano tulisema manake ni Injili. Injili ya Yesu Kristo. Kwa Injili ya Yesu. Na sehemu ya sita tulisema kwamba barua za mitume. Barua za mitume. Kwa sehemu ya sita ni barua za mitume. Sehemu ya saba inaitwa kwamba Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana. Sasa katika vipindi vilivyopita nilikufundisha hivi kwamba sehemu hizi zote saba zinatufundisha habari njema kuhusiana na ufalme wa mbinguni, mfalme wa ufalme wa mbinguni na familia ya ufalme wa mbinguni. Sasa tulipokuwa tunasoma sehemu hii ya tano kwenye kipindi cha pili, tunasema kwamba vitabu vitano vya Torati, nilikupa mifano hapa kwenye kitabu cha Mwanzo. Nilikupa mfano mmoja ambao ni Mwanzo sura ya 14 mstari wa 18 mpaka wa 20. Inasema kwamba naye Melkizedeki alikuja akiwa na divai, akiwa na mkate na divai, aliyekuwa kuhani mkuu kwa Mungu. Manake alikuja na, yani naye Melkizedeki mfalme wa Salemu alikuja na mkate na divai. Alikuwa kuhani mkuu wa Mungu. Lakini Ibrahim akampa fungu la 10, kwa akaanza kumbariki Ibrahim. Na yule manake Melkizedeki ni Yesu. Alafu kwenye kitabu cha Kutoka nikakupa mfano mmojawapo ambao kama ni mfano kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 19 mstari wa 5, mstari wa 4 na wa 5, mstari wa 5 hadi wa 6. Mstari wa 5 hadi wa 6. Kwenye mambo ya Walawi nikakupa pia kwamba mambo ya Walawi Sura ya kwanza tulisoma, tuliona maelekezo ya Mungu juu ya sadaka, na hapa tulisoma kwamba sisi ni maanake ni ukuhani wa ufalme, maanake ni ufalme wa kuhani, ufalme wa kuhani. Na kwenye kitabu cha Hesabu tukasoma kwamba Hesabu 1 kifupi chake hiki inakuwa ni hiki, kifupi chake ninachokitumia ni hii, na Kumbukumbu la Torati kifupi chake ni Kumbukumbu. Kwa hiyo tuliona mfano mmojawapo wa kitabu katika kitabu cha Hesabu ambaye ni Hesabu sura ya kwanza. Unaona kabisa Mungu akimwagiza Musa na Haruni kwa ajili ya kuhesabu wana wa Israeli. Na katika Kumbukumbu la Torati tulikupa mifano mingi, na hiyo mifano yote ilikuwa inatoka kwenye sura ya 17 mstari wa 14 nadhani mpaka wa 18. Kwa hiyo hayo ndio kwa tumesoma, tukakupa mifano ambaye inatufundisha juu ya ufalme wa mbinguni, mfalme wa ufalme wa mbinguni pamoja na familia ya ufalme wa mbinguni. Sasa hebu tuendelee leo, tuingie katika kipindi chetu cha tatu. Ninaamini kabisa umefanya marudio, umepata nafasi ya kumwabudu Mungu, endelea kumwabudu Mungu. Chukua daftari lako, chukua kalamu yako, chukua pia rula yako kwa ajili ya kupiga mistari ili tuweze kufuatana katika somo la leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo leo tunasema kwamba ni kipindi ambacho tunaenda kujifunza vitabu 12 vya sehemu ya wafalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sehemu ya wafalme ni sehemu ya pili kama hapa nilipokuwa nimekukumbusha katika hizo sehemu, na kwamba twende moja kwa moja katika tunasema kwamba sehemu ya wafalme, sehemu ya wafalme, sehemu ya wafalme inatufundisha, andika, tuandike pamoja, inatufundisha wazi wazi, wala sio kwa kificho, wazi wazi, inatufundisha wazi wazi kuhusu nini? Kuhusu habari njema. Habari njema tatu. Ya kwanza kuhusu nini? Ufalme wa mbinguni. Sema ufalme wa mbinguni. Sema ufalme wa mbinguni. Kwa sababu kumbuka kwamba kwenye kipindi cha kwanza tulianza kukupa jibu la je, Biblia Takatifu inatufundisha nini? Tulisema kwamba Biblia Takatifu inatufundisha habari za ufalme wa mbinguni, inatufundisha habari za mfalme wa ufalme wa mbinguni, inatufundisha habari za familia ya ufalme wa mbinguni. Na kumbuka pia Biblia Takatifu haitufundishi kuhusiana na dini na haitufundishi kuhusiana na madhehebu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sehemu hii inatufundisha ufalme, kwamba kuhusiana na ufalme wa mbinguni, lakini sehemu hii ya pili ya wafalme inatufundisha pia kuhusiana na mfalme, mfalme wa ufalme wa mbinguni. Tuna mfalme wetu anaitwa Yesu, mfalme wa ufalme wa mbinguni, ambaye jina lake ya huyu mfalme ni Yesu. Alafu pia hii sehemu ya pili ya wafalme inatufundisha kuhusiana na nini? Kwa huu ni utangulizi huu kuhusiana na, inatufundisha pia kuhusiana na familia, familia, royal family, familia ya ufalme wa mbinguni. Andika tufuatane, familia ya ufalme wa mbinguni, familia ya ufalme wa mbinguni, royal family. Manake ni mimi na wewe. Kwa hiyo kwenye hii familia tunazungumzia mimi na wewe, mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sehemu ya wafalme inatufundisha habari zinazonihusu mimi na zinazokuhusu wewe. Haleluya. Sasa baada ya kukupa utangulizi huo, sasa hebu tuangalie baadhi kwanza sehemu hii inajumuisha vitabu vingapi? Kwa hiyo sentensi ya pili tunasema kwamba sehemu ya wafalme kirabakashikoro ribarakashikorokobokoshikara rimbarakashikorokobokoshikararibaraka. Endelea kuomba kwa kunena kwa lugha. Inajumuisha, kuna kitu Mungu anaachilia leo ndani ya moyo wako. Sehemu hii ya wafalme inajumuisha mkusanyiko au inajumuisha mkusanyiko wa vitabu vitakatifu, vitabu vitakatifu, vitabu vitakatifu 12 ambavyo ni cha kwanza kinaitwa kitabu cha Yoshua. Yoshua, sema kitabu cha Yoshua.
Salama. Sema kitabu cha Yoshua. Alafu kitabu cha pili kinaitwa Waamuzi. Alafu kitabu cha tatu kinaitwa Ruth. Alafu kitabu cha nne kinaitwa Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza. Alafu kitabu cha tano kinaitwa Samueli wa pili. Alafu kitabu cha sita kinaitwa Wafalme wa kwanza. Wafalme wa kwanza. Alafu kitabu cha saba kinaitwa Wafalme wa pili. Wafalme wa pili. Alafu kitabu cha nane kinaitwa Mambo ya Nyakati wa kwanza. Mambo ya Nyakati. Mambo ya Nyakati wa kwanza. Mambo ya Nyakati wa kwanza. Kitabu cha tisa kinaitwa Mambo ya Nyakati wa pili. Mambo ya Nyakati wa pili. Mambo ya Nyakati wa pili. Alafu kitabu cha 10 kinaitwa kitabu cha Ezra. Kitabu cha kuhani Ezra. Alafu kitabu cha 11 kinaitwa kitabu cha Nehemia. Kitabu cha Nehemia mtumishi wa mfalme wa Shushani. Alafu kitabu cha 12 kinaitwa kitabu cha Esther. Na ni kitabu ninachokipenda kwa sababu ndio jina la mtoto wetu, anaitwa Esther. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hii ndio orodha ya vitabu vitakatifu 12 vinavyopatikana katika sehemu ya Wafalme. Sasa ili kuweza kukumbuka, tunakwenda kutamka kwa sababu tunajifunza kwa vitendo na nadharia katika shule ya Ufalme wa Mbinguni Uje Tanzania. Kitabu cha kwanza, kwa tufuatane, acha kuandika, acha kuandika, sikiliza, angalia na tamka kwa imani. Vitabu hivi vikae kimpangilio, kwa sababu vikishakaa kimpangilio itakuwa ni rahisi kwako kutafuta ujumbe wa neno la Mungu kupitia kwenye Biblia Takatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kitabu cha kwanza kinaitwa Yoshua. Sema Yoshua, sema Yoshua, sema Yoshua. Kitabu cha pili kinaitwa Waamuzi. Sema Waamuzi, sema Waamuzi, sema Waamuzi. Kitabu cha tatu kinaitwa Ruthu. Sema Ruth, Ruth, Ruth. Kitabu cha nne kinaitwa Samueli wa kwanza. Sema Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza. Kitabu cha tano kinaitwa Samueli wa pili. Sema Samueli wa pili, sema Samueli wa pili, sema Samueli wa pili. Kitabu cha sita kinaitwa Wafalme wa kwanza. Sema Wafalme wa kwanza. Sema tena Wafalme wa kwanza. Sema tena Wafalme wa kwanza. Kitabu cha saba kinaitwa Wafalme wa pili. Sema Wafalme wa pili. Sema Wafalme wa pili. Kitabu cha nane kinaitwa Mambo ya Nyakati wa kwanza. Sema Mambo ya Nyakati wa kwanza. Sema Mambo ya Nyakati wa kwanza. Sema Mambo ya Nyakati wa kwanza. Alafu kitabu cha tisa kinaitwa Mambo ya Nyakati wa pili. Sema Mambo ya Nyakati wa pili. Sema Mambo ya Nyakati wa pili. Sema Mambo ya Nyakati wa pili. Alafu kitabu cha 10 kinaitwa Ezra. Sema Ezra. Sema Ezra. Sema Ezra. Na kitabu cha 11 kinaitwa Nehemia. Sema Nehemia. Sema Nehemia. Sema Nehemia. Na kitabu cha 12 kinaitwa Esther. Sema Esther. Sema Esther. Sema Esther. Sema Esther. Kwa hiyo sasa ukijumlisha hivi vitabu 12 na vitabu 5 vya Torati utapata hapa sasa hivi manake nimesha kufundisha au naelekea kukufundisha habari ya ufalme wa mbinguni, mfalme wa ufalme wa mbinguni na familia ya ufalme wa mbinguni kwenye vitabu 17. Kwa sababu kitabu cha kwanza kwenye Biblia Takatifu kinaitwa Mwanzo, cha pili kinaitwa Kutoka, cha tatu kinaitwa Mambo ya Walawi, cha nne kinaitwa Hesabu, cha tano kinaitwa Kumbukumbu la Torati, na alafu cha sita kinaitwa Yoshua, cha saba kinaitwa Waamuzi, cha nane kinaitwa Ruthu, cha tisa kinaitwa Samueli wa kwanza, cha 10 kinaitwa Samueli wa pili, 11 inaitwa Wafalme wa kwanza, 12 inaitwa Wafalme wa pili, 13 inaitwa Mambo ya Nyakati wa kwanza, 14 inaitwa Mambo ya Nyakati wa pili, 15 inaitwa kitabu cha Ezra, alafu 16 inaitwa kitabu cha Nehemia na 17 inaitwa kitabu cha Esther. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe mno. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya. Sasa baada ya kutaja hiyo orodha ya vitabu 12 vitakatifu vinavyopatikana katika sehemu ya Wafalme, sasa Sasa hivi sasa hebu twende tuingie ndani. Tuingie ndani, uwe na Biblia yako, uwe na daftari lako na uwe na kalamu yako. Tuingie ndani tuone basi kwamba je, hivi vitabu vyote vinatufundisha nini? Kwa sababu bado tuko kwenye ile sura inayosema je, Biblia takatifu inatufundisha nini? Kwa tunasema hivi, baada ya kuandika hiyo orodha, tunakuja hapa tunasema hivi kwamba ni muhimu sana kuweza kufahamu hiki. Vitabu vyote vitakatifu 12 vya sehemu ya wafalme, vinatufundisha kuhusu ufalme wa mbinguni, ufalme wa mbinguni. Pia vinatufundisha kuhusu mfalme wa ufalme wa mbinguni, na pia inatufundisha familia ya ufalme wa mbinguni. Kwa vitabu vyote hivi vitakatifu 12 vya sehemu ya wafalme, sehemu ya wafalme, vinatufundisha kuhusu ufalme wa mbinguni, vinatufundisha kuhusu mfalme wa ufalme wa mbinguni, vinatufundisha kuhusiana na familia ya ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa baada ya kuwa na hiyo au kuwa na hilo wazo na kuwa na hilo na huo ujuzi, sasa swali linakuja hivi: je, kuna mifano? Bwana Yesu asifiwe sana. Je, kuna mifano kwenye hivi vitabu 12 au baadhi ya vitabu hivi 12 vinavyofundisha kuhusiana na ufalme wa mbinguni, kuhusiana na mfalme wa ufalme wa mbinguni, kuhusiana na familia ya ufalme wa mbinguni? Jibu ni ndio. Na twende tuone baadhi ya mifano. Nimeandaa mifano 7. Kwa hiyo tuangalie hapa. Andika hiyo mifano 7. So mifano 7 ya mafundisho kuhusu ufalme wa mbinguni. Ufalme wa mbinguni katika sehemu ya wafalme. Katika sehemu ya wafalme. Kwa mifano 7 ya mafundisho kuhusu ufalme wa mbinguni katika sehemu ya ufalme. Kwa hiyo tunasema kwamba ifuatayo, hatutaweza kuangalia mifano kwa sababu kwa mifano Yesu alifundisha na pasipo mfano hakufundisha jambo lolote. Kwa hiyo tunakwenda kuangalia mifano. Iko mifano mingi sana, lakini Roho Mtakatifu ameweka ndani yangu mifano 7 ambayo ukisikiliza na kuitafakari na kuidadavua na kuitafuna tafuna itakusogeza au itasogeza imani yako kutoka sehemu A kwenda sehemu B. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sasa nasema hivi, ifuatayo ni baadhi ya mifano 7. Okay, baadhi ya mifano 7 yanayotufundisha kuhusu ufalme wa mbinguni, mfalme wa ufalme wa mbinguni, Mfalme wa ufalme wa mbinguni na familia ya ufalme wa mbinguni. Kwa mfano wa kwanza tunapata kwenye kitabu cha Samuel, Samuel wa kwanza sura ya 8 mstari wa, kisha unakuwa na Biblia yako. Samuel wa kwanza sura ya 8 mstari wa 4 mpaka wa 7. Samuel wa kwanza sura ya 8 mstari wa 4 mpaka wa 7. Chukua Biblia yako na mimi nichukue Biblia yangu. Samuel wa kwanza sura ya 8 mstari wa 4 mpaka wa 7. Kitabu cha Samuel, ukiona hapa Samuel wa kwanza kiko katikati ya kitabu cha Ruthu na Samuel wa pili. Ndio faida ya kujua vitabu vingi. Kwa hiyo Samuel wa kwanza sura ya 10 na sura ya 7, sura ya 8 mstari wa 4 mpaka wa 7. Kama umefika sema amen. Mimi nimeshafika. Kwa nasema amen. Biblia inasema hivi: ndipo wazee wote wa Israeli wakakutana pamoja, wakamwendea Samueli huko Rama, wakamwambia, angalia, wewe umekuwa mzee na wanao hawaendi katika njia zako. Basi tufanyie mfalme atuamue, mfano wa mataifa yote. Lakini neno hilo likawa baya machoni pa Samuel waliposema, tupe mfalme atuamue. Naye Samuel akamwomba Bwana. Mstari wa 7, Bwana akamwambia Samuel, isikilize sauti ya watu hawa katika kila neno watakalokuambia, kwa maana hawakukukataa wewe, bali wamenikataa mimi, ili nisiwe mfalme juu yao. Mstari wa 7 narudia pale. Bwana akamwambia Samuel, isikilize sauti ya watu hawa katika kila neno watakalokuambia, kwa maana hawakukukataa wewe, bali wamenikataa mimi, nisiwe mfalme juu yao. Kwa unaona neno mfalme limetajwa kwenye mstari wa 7, lakini neno mfalme limetajwa kwenye mstari wa 5. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu anasema kwamba manake kwenye mistari, kwa hiyo imetajwa kwenye mistari miwili kati ya mistari minne ambayo tumeisoma. Na hawa ni wazee wote wa Israeli. Sasa ngoja nikueleze kidogo. Hebu turudie tena kusoma kwa pamoja, tufuatane. Ndipo wazee wote wa Israeli wakakutana pamoja, wakamwendea Samueli huko Rama, wakamwambia, angalia, wewe umekuwa mzee na wanao hawaendi katika njia zako, basi tufanyie mfalme atuamue. Kwa kazi mojawapo ya mfalme ni kufanya maamuzi. Mfano wa mataifa yote, mfano wa mataifa yote, sema mfano wa mataifa yote. Alafu anasemaje hivi? Lakini neno hilo likawa baya machoni pa Samuel waliposema, tupe mfalme atuamue. Naye Samuel akamwomba Bwana. Mstari wa 7, Bwana akamwambia Samuel, isikilize sauti ya watu hawa katika kila neno atakalokuambia, kwa maana hawakukataa wewe, bali wamenikataa mimi, ili nisiwe mfalme juu yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unaona hapa tunapewa tahadhari. Unaweza kumbe ukamkataa Mungu asiye mfalme juu yako. Sasa ngoja tuandike kidogo, alafu nielezee kilichokuwepo. Kwa nitaandika baadhi ya mistari michache ambaye inayokuwa inabeba ujumbe. Na hasa hasa Samuel wa kwanza mstari wa sura ya 8 mstari wa 7 inasema hivi. Tuone hii mistari yote miwili. Kwa anasema hivi kwamba ndipo tuandike pamoja, wazee wote. So ndipo wazee wote wa Israeli, ndipo wazee wote wa Israeli wakakutana pamoja, wakakutana pamoja. Kwa ni wazee hao ambao wanawakilisha jamii, wakakutana pamoja, Wakakutana pamoja, wakamwendea Samuel. Wakamwendea Samuel. Alafu alipomwendea Samuel wakamwambia hivi, Bwana Yesu asifiwe sana. Wakamwambia hivi, walimwambia sababu nyingi. Wakamwambia sababu moja hapo. Walimwambia sababu mbili. Wewe umekuwa mzee na vijana na watoto wako hawaendi katika njia hiyo. Wakamwambia nini? Angalia, wewe umekuwa mzee na wanao hawaendi katika njia zako. Basi. Kwa hiyo tunaweka kwamba haya maneno nayaruka, alafu asema basi. Basi katufanyizie, basi tufanyizie. Basi tufanyizie mfalme. Basi tufanyizie mfalme. Basi tufanyizie mfalme. Atuamue. Atuamue. Lakini kwa nini tunataka mfalme atuamue? Tengenezee mfalme atuamue mfano. Mfano wa mataifa yote. Mfano wa mataifa yote. Mfano wa mataifa yote. Samuel akasikitika sana. Au neno hili likawa baya machoni pa Samuel. Samuel akamwomba Bwana. Na baada ya kumwomba Bwana, Bwana akamjibu maombi yake. Sasa tuandike hapa alichomjibu Bwana, alafu nieleze kwamba nini kilichotokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaelewa? Unaelewa somo? Unaelewa kitu ambacho Yesu anatufundisha? Somo tamu sana. Kwa hiyo tuandike, kwa huu ni ujumbe uliotolewa kwenye mstari wa 4 mpaka wa 6. Sasa twende mstari wa 7. Inasema hivi, Bwana akamwambia Samuel. Bwana akamwambia Samuel. Bwana akamwambia Samuel, isikilize. Isikilize. Bwana akamwambia Samuel, isikilize, isikilize sauti ya watu hawa. Bwana akamwambia Samuel, isikilize sauti ya watu hawa. Alafu akamwambia neno gumu kidogo. Katika kila neno atakalokuambia. Katika kila neno, kwa neno aliyokuwa amemwambia ni tufanyie sisi nini? Mfalme. Katika kila neno watakalokuambia, kwa maana hawakukata, kwa maana hawakukukataa, kwa maana hawakukataa wewe, bali wamenikataa mimi. Bali wamenikataa mimi nisiwe mfalme kwao, nisiwe mfalme juu yao, nisiwe, ili nisiwe Kwa hiyo huo ndio ujumbe ambao tunapewa kwenye hiyo mistari. Sasa naomba tuitafakari huo mfano wa kwanza kabisa. Huu ni mfano wa kwanza. Biblia inasema, ndipo wazee wote, acha kuandika, sikiliza na utazame. Ndipo wazee wote wa Israeli wakakutana pamoja, wakamwendea Samuel, wakamwambia, basi tufanyizie mfalme. Sema mfalme, sema mfalme. Tufanyizie mfalme atuamue mfano wa mataifa yote. Ngoja nieleze hapo kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Swali la kwanza ambalo liko hapo, kwa nini hawa wazee walikusanyika kumwendea Samuel? Kwa sababu kipindi cha Samuel, Samuel ndiye aliyekuwa nabii mkuu wa nchi ya Israeli. Yaani manake na kabila zote 12, Samuel ndiye aliyekuwa nabii mkuu. Na Samuel ndiye aliyekuwa anawajibika kwa ajili ya kuweza kutoa utabiri na kwa ajili ya kuweza kusema mambo ya sasa na mambo ya baadaye, na kwa ajili ya kusema Mungu anawaza nini juu ya watu wake wa Israeli. Sasa hao wazee kwa sababu waliridhika sana na walifurahishwa sana na jinsi Samuel alivyokuwa karibu na Mungu na alipoanza kuishi katika hekalu, lakini pia baadaye akaja akaoa akapata na watoto. Sasa kikawaida katika utaratibu wa familia ya ufalme wa mbinguni, manake maono yanarithishwa. Kwa hiyo hao wazee wakaangalia njia za watoto wa mzee Samuel. Walipoangalia njia za mtoto wa mzee Samuel haziendani na njia za baba yao Samuel. Kwa hiyo wakafahamu kabisa kwamba kama Samuel ikifika kipindi cha Samuel kimekwisha, amekufa au amelala, manake kitakachotokea Mungu atakosa mwana wa Samuel atakayemnyanyua ili aendelee kuamua wana wa Israel kama vile nabii Samuel alivyokuwa anafanya. Kwa hiyo sasa wakaona hilo mapema na wakafahamu kwamba kwa taratibu za kifalme lazima mfalme achaguliwe, lazima mfalme apakwe mafuta. Kwa hiyo ndio maana wakaenda kwa Samuel, kwa sababu Samuel alikuwa na pembe ya mafuta kwa ajili ya kupaka wafalme. Walipokwenda kwa Samuel, wakaenda kumwambia, tufanyie sisi mfalme ili atuamue, kwa sababu watoto wako wamepoteza uelekeo, hawaambatani na Bwana, hawafanyi mapenzi ya Mungu, hawasikilizi maagizo yako, hawatuheshimu sisi pia, wanazalisha uzao wako na wanazalisha huduma yako. Basi sisi hatuhitaji wao watuamue, bali tufanyie mfalme mfano wa mataifa yote. Inamaanisha nini? Hawa wazee waliona katika yale mataifa yaliyokuwa yamezunguka nchi ya Israel, waliona ya kwamba wako wafalme ambao wanaochaguliwa na kuwekwa katika madaraka ili waweze kuamua watu wengine. Sasa Samuel akasikia vibaya, maana yake alijisikia vibaya sana kwa ajili ya hilo neno. Kwa nini alijisikia vibaya? Kwa sababu kipindi ambacho Samuel anawaamua wana wa Israel kama nabii mkuu wa nchi, ilikuwa ni kwamba Samuel alikuwa anafanya kazi pamoja na Mungu. Na Samuel anafahamu kabisa kwamba kwenye ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, Mungu wa Isaka na Yakobo na Israel ndiye Mungu au ndiye mfalme wa wana wa Israel. Kwa hiyo tangu kipindi cha Ibrahim mpaka kipindi hicho ambacho cha Samuel, Samuel alifahamu ya kwamba mfalme pekee wa wana wa Israel ni Mungu. Kwa hiyo alisikitika ndani yake kuona kwamba watu wa, yani familia, kwa sababu wana wa Israel hapa inasimama kama familia ya ufalme wa mbinguni. Alafu mfalme hapo, manake mfalme aliyekuwa mfalme wa wana wa Israel kabla Samuel kumchagua mtu mwingine, manake tunamuita nani? Ni Yesu. Na pia manake ukiangalia hapo kuna mfumo wa ufalme wa mbinguni. Sasa kinachotokea ni kwamba Biblia inatueleza kabisa kwamba Samuel alijisikia vibaya kwa sababu wana wa Israel wamemkataa Bwana Mungu wa majeshi kuwa mfalme kwao. Sasa ukiona hapa Mungu anajibu maombi ya Samuel. Kumbuka siku zote Mungu anajibu maombi. Anasema hivi, Bwana akamwambia Samuel, Isikilize sauti ya watu hawa katika kila neno watakalokuambia, kwa maana hawakukataa wewe, hawakukataa wewe, nilikosea hapo, hawakukataa wewe, bali wamenikataa mimi, bali wamenikataa mimi, bali wamenikataa mimi nisiwe mfalme juu yao, bali wamenikataa mimi nisiwe mfalme juu yao. Kwa unaona Mungu naye anakuja na alikuja katika nafasi manake kwamba ya mfalme wa ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo manake mfalme wa ufalme wa mbinguni, kwa sababu kuanzia kwenye kitabu cha Mwanzo, wakati Mungu alipokuwa ameumba mbingu na nchi, ndipo ambapo kwamba lengo la kuumba mbingu na nchi ni ili Mungu apanue ufalme wake. Tunasema kwamba manake Mungu anapokuja katika nchi na anapokuja katika mbingu, manake anafanya colonization. Manake anatengeneza ukoloni, anapanua uego wake, anapanua ardhi yake, anapanua watu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndicho anachokifanya kwenye familia pale mtu mmoja anapookoka. Sasa tunachoona hapa kwamba Mungu anamwambia hivi, isikilize tu, isikilize tu. Yaani hawa hawakukataa wewe. Mungu anamwambia Samuel, wana wa Israeli hawakukataa wewe kuwa nabii mkuu kwao, bali wamenikataa mimi nisiwe mfalme kwao. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kwenye hii mistari minne tunajifunza habari za mfalme, na ni mfalme wa ufalme wa mbinguni. Ukiendelea pia kusoma utaona kwamba ndipo ambapo Samuel alipoenda kuomba kwa Mungu na Mungu akamwambia mpake mafuta Sauli ili awe mfalme wa nchi ya Israeli. Na Sauli aliongoza miaka 40, lakini alifukuzwa madarakani. Kwa nini? Kwa sababu alimkosea Mungu, hakutii maagizo yake. Lakini baadaye Samuel huyo huyo wakati anamlilia Sauli, Mungu akamwambia acha kumlilia Sauli, weka mafuta yako, weka pembe yako, jaza pembe yako mafuta ili uende nyumbani kwa Yese Bethlehem, kwa sababu nimeshajipatia mfalme. Ndipo ambapo Nabii Samuel alipoenda kumpaka Daudi mafuta ili apate kwenda kuandaliwa kuwa mfalme atakayefuatia na atakayeshusha kiti cha enzi kutoka mbinguni kuja katika nchi na kuja kwenye ardhi. Na ndio maana Daudi anaitwa mwana wa, ndio maana Yesu anaitwa mwana wa Daudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unaweza ukaona kwamba mfalme. Amen. Huo ni mfano wa kwanza. Mwambie jirani yako mfano wa kwanza. Kama una swali uliza. Una swali mpaka hapo? Asante. Mfano wa pili. Mfano wa pili. Mfano wa pili tunaupata kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza ambacho nimetoka kutaja, sura ya 16 mstari wa kwanza mpaka wa 13. Lakini nitasoma michache. Lakini pia tutaipata hiyo katika Samueli wa pili. Tutaipata hiyo habari katika Samueli wa pili sura ya kwanza, Samueli wa pili sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 4, na Samueli wa pili sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ndio mfano wetu wa pili. Na hizi manake ni habari zinazohusiana na mfalme anaitwa Mfalme Daudi. Sasa hebu tusome hii mistari haraka haraka alafu tuweze kusonga mbele. Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa kwanza, tutasoma mstari wa kwanza na mstari wa 13. Biblia inasema hivi: Bwana akamwambia Samuel, hata lini utamlilia Sauli ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Yule mfalme ambaye wana wa Israeli walimuomba kabla ya wakati ambao Mungu alikusudia na aliamuru ili kuwapatia mfalme. Alafu anasemaje tena? Anasema hivi, ijaze pembe yako mafuta, uende nami nitakupeleka kwa Yese Bethlehem, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Sasa utaona hapo kwamba Mungu anamwambia hivi. Kwa hiyo manake kuna maneno ambayo yametangulia, lakini baadaye Mungu anamwambia Samuel, ijaze pembe yako mafuta, ijaze pembe yako mafuta.
Kwa hiyo inazungumzia habari ya ufalme wa mbinguni, ya mfalme wa ufalme wa mbinguni. Pembe yako mafuta. Na haya mafuta sasa hivi anayo Yesu. Ijaze pembe yako mafuta, uende nyumbani, uende nami nitakupeleka, nami nitakupeleka, nami nitakupeleka, nami nitakupeleka kwa Yese Mbethlehem, kwa Yese, manake anaishi Bethlehem. Yese Mbethlehem, Yese Mbethlehem, Mbethlehemi, Yese Mbethlehemi, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Maana nimejipatia mfalme. Huyo Mungu anaongea na Samuel, nimejipatia mfalme, maana nimejipatia mfalme katika wanaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unaona, ijaze pembe yako mafuta, uende nami nitakupeleka kwa Yese Mbethlehem, maana nimejipatia mfalme. Hebu sema, maana nimejipatia mfalme. Kwa hivyo hivyo hata hivi leo bado Yesu hajastaafu. Anaweza akaja kwenye familia yako akamtuma mtumishi wa Mungu ambaye amebeba mafuta, akamwambia kwamba ijaze pembe yako mafuta, nenda nyumbani kwa John, alafu kwa maana nenda nyumbani kwa John nami nitakupeleka kwa John ambaye labda ni mwana Dar es Salaam au mwana Dodoma, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Nimejipatia mfalme katika watoto wa Yese. Lakini Mungu hakumtaja jina au hakumtajia Samuel jina la mtoto wa Yese ambaye Mungu amekusudia kumpaka mafuta. Na alipoenda kwa Yese alikuta Yese ana watoto 8 wa kiume. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ilimpa changamoto sana Nabii Samuel namna gani ya kufanya. Amen. Ndio nabii mkuu huyo wa taifa. Lakini ukienda pale mstari wa manake Samuel wa kwanza sura ya 16 mstari wa 13 unasema hivi. Samuel wa kwanza sura ya 16 mstari wa 13 unasema hivi: ndipo Samuel akaitwaa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samuel akaondoka akaenda zake Rama. Narudia tena mstari wa 13. Ndipo Samuel akaitwaa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake. Nani hiyo? Daudi. Na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samuel akaenda zake Rama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa utaona Samuel anatekeleza agizo la Mungu kwa kwenda kumpaka mafuta Daudi, wakati Daudi kwanza alifichwa na mzee Yese ili asiwe mfalme. Hakupangiwa kabisa kuwa mfalme, lakini Mungu akasema namuhitaji huyo huyo. Amen. Kwa hiyo Daudi alipangiwa kuchunga, yeye wala hakuwaziwa kuwa mfalme. Kwa hiyo alikuwa anapewa kazi ya kwenda machungani, lakini Mungu akamfuata huko huko machungani. Amen. Ili awe mfalme na apate kutawala nafasi ya mfalme Sauli. Haleluya. Lakini tukienda kwenye Samueli wa pili, sura ya pili, mstari wa kwanza mpaka wa tatu, mstari wa kwanza mpaka wa nne, Biblia inasema hivi: ikawa baada ya hayo Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, niupandie mji wote wa Yuda? Bwana akamwambia, haya, panda. Daudi akasema, niupandie mji upi? Akasema, Hebron. Mstari wa pili, basi Daudi akapanda aende huko pamoja na wakeze wawili, Ahinoamu na Yezreeli na Abigaili mkewe Nabali wa Karmeli. Daudi naye akawapandisha watu wake waliokuwa pamoja naye, kila mtu na watu wa nyumbani mwake, wakakaa katika miji ya Hebron. Mstari wa 4, basi watu wa Yuda wakaenda wakamtia Daudi mafuta huko awe mfalme juu ya nyumba ya Yuda. Awe mfalme juu ya nyumba ya Yuda. Kwa tunaandika hapa. Kwa hiyo hii tunaita kwamba ni Samueli wa kwanza mstari wa kwanza. Lakini tunaona hapa kuna habari nyingine njema sana.
Sawa, ngoja iwe mfano mmoja hapo, ni vitabu viwili tofauti. 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4, usifute, alafu 5 mstari wa 3 mpaka wa 5. Twende kwenye Samueli wa pili sura ya 5 mstari wa 3 mpaka wa 4. Biblia inasema hivi: basi wazee wote wa Israeli wakamwendea mfalme huko Hebron, naye mfalme Daudi akapatana nao huko Hebron mbele za Bwana, wakamtia Daudi mafuta awe mfalme juu ya Israeli. Alafu mstari wa 4, Daudi alikuwa amepata miaka 30 alipoanza kutawala, akatawala miaka 40. Huko Hebron alitawala miaka 7 na miezi 6, na katika Yerusalemu alitawala miaka 33 juu ya Israeli wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ngoja hapa niandike kwanza Samueli wa pili sura ya 2 mstari wa 4, alafu nikueleze. Basi watu wa Yuda, nataka tu nikuonyeshe, wakaenda. Basi watu wa Yuda wakaenda wakamtia Daudi mafuta, wakamtia Daudi mafuta, wakamtia Daudi mafuta huko awe mfalme juu ya nyumba ya Yuda, awe mfalme wa nyumba ya Yuda, awe mfalme wa nyumba ya Yuda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona hapa kwamba Daudi alipakwa mafuta mara tatu ili awe mfalme. Mara ya kwanza alipakwa mafuta na Nabii Samuel. Acha kuandika, nisikilize nikupe ufafanuzi wa huu mfano wa pili. Na baada ya kupakwa mafuta na Nabii Samuel, Biblia haionyeshi mahali popote kwamba baada ya kupakwa mafuta ndipo Daudi akawa mfalme. Maanake mafuta ambayo Nabii Samuel amempaka Daudi hayakuwa na kazi ya kumfanya Daudi awe mfalme. Swali linakuja, je, yale mafuta yalikuwa na kwa nini Daudi alipakwa mafuta na hakuwa mfalme? Kwa nini Daudi alipakwa mafuta na Nabii Samuel lakini hakuingia katika ufalme wakati huo? Tunapokwenda kwenye kitabu cha Samuel wa pili sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4, unaona kabisa kwamba Daudi baada ya Sauli kufa akaomba kwa Bwana kwamba je, niupandie mji wote wa Yuda? Ndipo Bwana akamwambia ndiyo, panda. Akauliza swali la pili, je, mji gani? Niupandie mji gani? Akamwambia Hebron. Ndipo Daudi akatii, yeye na wake zake wawili pamoja na watu wake wote ambao walikuwa ni watu wenye shida, watu wenye madeni ambao walikuwa ni 600, ambao hilo ndio lilikuwa jeshi lake la kwanza. Wakapanda wakaenda Hebron wakakaa. Walipokaa, saa ya Mungu ilipofika, ndipo Mungu alipowakusanya watu wote wa Yuda, kama hapa Biblia inasema, basi watu wa Yuda wakaenda wakamtia Daudi mafuta huko awe mfalme, awe mfalme wa nyumba ya Yuda. Kwa nyumba ya Yuda manake ni kabila la Yuda na Benjamin. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo utakuja kuona kwamba yale mafuta ambayo manake watu wa Yuda ambaye mara nyingi inakuwa ni wazee wa mji au wazee wa Yuda walipokusanyika na kwenda kwa Daudi wakampaka mafuta awe mfalme wa Hebron ambapo alitawala miaka 6. Daudi akapakwa tena mafuta ya tatu ambayo tunaipata kwenye Samueli wa pili sura ya 5 mstari wa 3 mpaka wa 5, ambayo hayo mafuta kwa inasema sasa, Biblia inasema wazee wote wa Israeli, manake Yuda na Israeli, kwa sababu Israeli ni kabila 10 alafu Yuda ni kabila 2. Kwa hiyo wazee wote wa Israeli wakamwendea mfalme Daudi akiwa mfalme wa Hebron, akiwa mfalme wa Yuda, wakamwendea huko Hebron, wakapatana naye, na baada ya kupatana naye Wakachukua mafuta matakatifu wakamtia Daudi mafuta ili awe mfalme juu ya Israeli yote. Kwa unaona kabisa kwamba sehemu hii ya pili inafundisha habari za ufalme wa mbinguni, kwa sababu wakati Daudi alipokaa sasa alitengeneza, manake alitengeneza mfumo. Kukawepo na nini? Kukawepo mfalme kwanza, kukawepo na ufalme wa mbinguni ukashuka katika ukashuka katika nchi au ukashuka ardhini, kwa sababu Daudi ndiye alikuwa amepitisha kiti cha enzi cha Mungu kinachoketi katika mbingu ili kiweze kuja duniani. Lakini pia alipoketi katika kiti kile, manake Daudi akatengeneza mfumo, na ile familia ya Daudi ambayo iliendelea kutawala kadri itakavyo na mifano mingine, ikatengeneza manake familia inaitwa familia ya kifalme. Kwa unaona kabisa kwamba Mungu wetu mfumo wake wa uongozi unaitwa ufalme wa mbinguni. Alafu katika ufalme wa mbinguni kuna mfalme anaitwa Yesu, mfalme wa ufalme wa mbinguni. Lakini kuna familia ya kifalme. Familia ya kifalme manake ni wanadamu wote ambao tumeumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Sasa mfano huo huo na muundo huo huo wa kiutawala ndio ambao Mungu anauleta katika nchi, anauleta katika familia, anauleta katika mahali, anauleta katika kijiji. Kwa nini? Kwa sababu kipindi ambacho, kumbuka kwamba Sauli ni mfalme ambaye wana wa Israeli walimuomba, lakini Daudi ni mfalme ambaye Mungu mwenyewe amemchagua na akampaka mafuta mara tatu. Mara ya kwanza yale mafuta ambayo Daudi alipakwa na Nabii Samuel, ilikuwa kazi yake ni kumwandaa Daudi ili awe mfalme, kumjengea fikra za ufalme wa mbinguni, kumjengea Daudi fikra za mfalme wa ufalme wa mbinguni, kumjengea Daudi fikra za familia ya kifalme, namna ya kufanya mapenzi ya Mungu, namna ya kuomba, namna ya kutekeleza na kufanya maamuzi sawa sana Mungu anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni jambo muhimu sana na ni jambo pana unapoingia ndani. Amen. Amen. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba huyu Daudi ni mfalme huku duniani, lakini ana ufalme wa kwake ambao mara ya kwanza ulitawala Yuda. Kwa hiyo manake territory yake au ardhi aliyokuwa anaimiliki ni ya Yuda, lakini baadaye Mungu akamuongezea baada ya kuona amefanya vizuri, akampa nchi nzima, manake Yuda na Israeli. Na alipompa, kitu gani ambacho kilichotokea? Daudi alifanya vizuri mpaka alivyomaliza kazi yake, akamwachia au Mungu akamchagua mtoto wake anaitwa Suleiman. Na baada ya kumchagua mtoto wake aliyeitwa Suleiman, Suleiman akafanya vizuri kwa kona yake, lakini hakumaliza vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaona hiyo picha kubwa ambayo Mungu wetu anayo, anaishusha huku duniani. Kwa hata kwenye familia yako yuko Daudi. Hata kwenye familia yako Mungu ana utayari wa kutengeneza manake ufalme, mfumo wa ufalme wa mbinguni. Hata ndio maana anasema kwamba Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Manake unapokuja, unakuja na unatengeneza muundo wa kiutekelezaji kwa kutumia mwili. Mungu hawezi kufanya kitu huku duniani pasipo kupata mwili. Shetani hawezi kufanya kitu chochote huku duniani pasipo kupata mwili. Kwa hiyo tunaposema kwamba ufalme wa mbinguni umekuja mahali, lazima ule ufalme upokelewe na watu wenye mwili ili utende kazi katika ulimwengu huu. Tunaposema kwamba mfalme wa ufalme wa mbinguni Yesu ameshuka, yuko kwenye kijiji, yuko kwenye chuo, yuko kwenye mji, manake Yesu yule anaposhuka anaingia kwenye roho na anaingia ndani ya wana wa ufalme wa mbinguni. Tunaposema kwamba hii ni familia ya ufalme wa mbinguni, manake inamaanisha nini? Kwamba manake ni familia ambayo inaishi maisha kwa kiwango na kwa ubora ambao ni sawasawa na watakatifu wanaoishi mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasa hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfano wa tatu. Mfano wa tatu. Mwambie jirani yako mfano wa tatu. Mfano wa tatu. Mfano wa tatu tunapata kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Oh, ribarakashikorokokoshikara. Mfano wa tatu. Andika mfano wa tatu. Mfano wa tatu tunapata kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza sura ya 2 mstari wa 12. Neno la Bwana linasema hivi. Chukua Biblia yako, fungua kitabu cha Fungua haraka kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 2 mstari wa 12. Neno la Bwana linasema basi Suleiman. Basi Suleiman ni mwendelezo. Hiki ni kitabu cha ngapi? Yoshua cha kwanza, Waamuzi cha pili, Ruthu cha tatu, Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, Samueli wa manake Wafalme wa kwanza kwa kitabu cha sita. Suleiman. Basi Suleiman, Biblia inasema hivi, basi Suleiman akaketi. Basi Suleiman akaketi. Sema Suleiman akaketi. Akaketi. Basi Suleiman akaketi. Basi Suleiman akaketi katika kiti cha enzi. Katika kiti cha enzi. Katika kiti cha enzi. Basi Suleiman akaketi katika kiti cha enzi. Katika kiti cha enzi. Katika kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Cha Daudi baba yake. Baba yake. Manake Daudi ndiye aliyekishusha kiti cha enzi cha Mungu duniani, cha Daudi baba yake, na ufalme wake ukawa imara. Na ufalme, huku tulikuwa tunazungumzia mfalme, ndio kilichotajwa dhahiri, lakini kuna ufalme, na ufalme wake ukawa nini? Na ufalme wake ukawa imara, ukawa imara. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ni mfano wetu wa tatu. Inazungumzia habari za nani? Inazungumzia habari za mfalme wa tatu wa nchi ya Israeli. Sababu mfalme wa kwanza ni Sauli. Lakini Sauli alifanya makosa makubwa kwa sababu uwepo wa Bwana na sanduku la Bwana liliondoka katika nchi. Kwa hiyo manake uwepo wa Bwana uliondoka katika nchi, ndio maana Daudi alifanya kazi nzito, na cha kwanza kabisa alichofanya baada ya kupakwa mafuta kuongoza Israeli yote na Yuda, alikwenda Yerusalemu akawapiga Wayebusi, na baada ya kuwapiga Wayebusi akalifuata sanduku la Mungu ili alilete katika mji mtakatifu na akalitengenezea hema. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tukiangalia hapa tunasema basi Suleiman, sema Suleiman. Suleiman ni mtoto mmojawapo wa mfalme Daudi, akaketi katika kiti cha enzi. Ndio maana unaposoma Biblia unasikia kwamba Yesu Kristo baada ya kuteswa na baada ya kusulubiwa msalabani na baada ya kufa na kukaa kwenye tumbo la ardhi kwa siku tatu na baada ya kufufuka na baada ya kuwatokea mitume wake, wanafunzi wanaitwa mitume au mitume 12, mitume 11, Baada ya kutokea kwa siku 40 akapaa mbinguni. Na alipopaa mbinguni, Biblia inasema hivi, ndipo Mungu alipomketisha kwenye kiti chake cha enzi cha milele mkono wa kuume wa Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unaona hapa baada ya Suleiman kuketi katika kiti cha enzi, kwa sababu kwenye ufalme, mfalme anapokufa hakuna uchaguzi, na ni mfumo ambao hauna uchaguzi na hauna kampeni. Mfalme anapokufa anarithi mtoto wake, lakini sasa inawezekana akawa na watoto wengi. Mungu anachagua mtoto. Kama hapa Mungu alimchagua Suleiman, lakini ukiangalia kuna watoto wengine wa Daudi waliopambana kweli kweli na shetani akawatumia ili waweze kukaa kwenye kiti cha enzi cha Daudi, Mungu akawakataa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa alipoketi katika kiti cha enzi cha Daudi baba yake, ndipo ufalme wake ukawa imara. Kwa unaona kabisa kwamba mstari huu unatufundisha juu ya ufalme. Kwa hiyo kumbe Daudi alikuwa na ufalme ambao ufalme huo ni mfano wa ufalme wa mbinguni. Lakini pia Suleiman alikuwa na ufalme ambao ufalme huo ni mfano wa ufalme wa mbinguni. Kumbuka pia baada ya mfalme Suleiman kukaa katika kiti cha enzi cha baba yake Daudi, ndipo ambapo alipokwenda mji mmoja unaitwa Gibeon. Amen. Ndipo alipoenda katika mji mmoja unaitwa Gibeon, mahali pa juu sana. Alipoenda akamtolea Mungu sadaka 1000. Na alipomtolea Mungu sadaka, alafu Mungu akaenda akalala. Alipolala kwenye Wafalme wa Kwanza sura ya 3, unaona kabisa kwamba alipolala Mungu akamfuata kwenye ndoto akamuuliza Suleiman, omba lolote unalotaka nikupe. Ndipo Suleiman aliposema, kwa sababu umemtendea baba yangu fadhili na ukampa mwana kuketi katika kiti chake cha enzi, na leo hii umeniweka juu ya watu wako wasioweza kuhesabika, ambao mfano wake ni kama mchanga wa bahari na mfano wake ni kama mfano wa nini? Wa nyota za mbinguni. Basi Mungu, ninaomba moyo wa hekima ili nipate kuamua watu wako.
Ndipo Mungu akamwambia, aisee, umeomba hiyo, wala hukuomba fedha, hukuomba utajiri, hukuomba roho za maadui zako, basi hekima nimekupa na vitu vile ambavyo hujaviomba nimekupa, ambayo ni nini? Mali na fahari. Kwa ni mmoja mfalme ambaye alifanikiwa, alikuwa na hekima kiasi ambacho malikia na wafalme wengine wa mataifa yanayozunguka Israeli walikuwa wanakuja kuisikiliza hekima ya mfalme Suleiman, na wakiwa wamama au wakiwa malikia au wakiwa wanawake, wanabaki kuendelea kuisikiliza, kuendelea kuisikiliza, kuendelea kuisikiliza, kuendelea kuisikiliza. Na hiyo hekima ya Suleiman kwa hivi sasa iko ndani ya Yesu Kristo. Ukimpokea Yesu Kristo atakupa hiyo hekima na bora zaidi, kwa sababu Biblia inasema hivi kwenye Mathayo inasema hivi kwamba na hapa yupo aliye mkuu, Mathayo 12, na hapa yupo aliye mkuu kuliko Suleiman, kwa sababu anasema kwamba manake malikia wa Sheba atahukumu kizazi hiki kwa sababu yeye alitoka katika nchi yake na kwenda kuisikiliza hekima ya mfalme Suleiman, lakini hapa yupo aliye mkuu kuliko Suleiman. Haleluya, haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hii inapanua. Tunaenda mfano wa tatu, mfano wa nne, mfano wa nne. Mfano wa nne tunaupata kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati. Mambo ya Nyakati wa kwanza, andika mfano wa nne. Mambo ya Nyakati wa kwanza, Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 12 mstari wa 23. Mstari wa 23. Neno linasema hivi: na hizi ni hesabu, na hizi ni hesabu za vichwa, na hizi ni hesabu za vichwa vya watu, vichwa vya watu waliokuja. Andika, andika, andika. Na hizi ni hesabu ya vichwa vya watu waliokuja Yerusalemu, waliokuja Hebron. Na hizi ni hesabu ya vichwa vya watu wenye silaha, wenye silaha, wenye silaha za vita, wenye silaha za vita. Alafu waliokuja Hebron, waliokuja Hebron, waliokuja Hebron kwa Daudi. Hii inatuelezea mchakato uliofanyika wakati Daudi anapakwa mafuta ya tatu. Kwa watu wenye silaha za vita waliokuja Hebron kwa Daudi ili kumgeuzia ufalme, ili kumgeuzia ufalme wa Sauli, kumgeuzia ufalme wa Sauli, ili kumgeuzia ufalme wa Sauli sawa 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 na neno la Bwana. Kwa tunaona hapa kwenye huu mfano wa nne ambao tunaupata kwenye Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 12 mstari wa 23. Tusome kwa pamoja. 1, 2, 3, twende. Na hizi ni hesabu za vichwa vya watu wenye silaha za vita, wenye silaha, sio tu watu, wenye silaha za vita waliokuja Hebron kwa Daudi Ili kumgeuzia ufalme wa Sauli, ili kumgeuzia ufalme wa Sauli sawasawa na neno la Bwana. Sawasawa na neno la Bwana. Aliyepindua ufalme wa Sauli sio binadamu, lakini ni Mungu. Neno la Bwana ndilo liloachilia maelekezo kwa hawa watu, kwa hizi manake kwa hivi vichwa vya watu wenye silaha, wakabeba silaha za vita, wakaenda Hebron na wakalinda mfalme na kumtangaza kwamba huyu ndio mfalme wetu. Kwa ndipo ambapo ufalme wa Sauli ulivyopinduliwa ukawa ufalme wa Daudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba anasema hivi, kumgeuzia ufalme. Kwa ufalme ni mfumo. Na kama ni mfumo, kwa unakuja kuona kwamba hapa Mungu ilibidi ampe Daudi watu wa kumsaidia. Hakuweza mwenyewe kwenda kubadili huo mfumo. Kwa hiyo aliandaliwa, alikaa kwenye mapango, aliwindwa na Sauli mahali popote, na alipigwa vita kila kona, alikaa nyikani, alikaa kwenye mashimo, alikaa porini. Lakini wakati saa ilipofika yeye kukaa katika kiti cha enzi, manake ndipo ambapo Mungu alipowapa watu wenye silaha ili waweze kumgeuzia ufalme wa Sauli sawa sawa na neno la Bwana ili uende katika nyumba yake. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba mstari huu unatufundisha juu ya ufalme wa mbinguni uliokuja katika taifa la Israeli, uliokuja katika kipindi cha Daudi, kwa sababu huu ni mfumo na ndani yake sasa mfalme utaona huku jinsi ambavyo tulivyosoma kwa asema, manake anasema hivi, basi watu wa Yuda wakaenda wakamtia Daudi mafuta huko awe mfalme. Kwa Daudi alikuwa mfalme, lakini alikuwa na ufalme. Suleiman alikuwa mfalme, lakini alikuwa na ufalme. Alafu kwamba Suleiman familia yake na Daudi familia yake inaitwa familia ya ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo ndio kitu ambacho ndio ujumbe ambao Biblia inatufundisha. Ndio ujumbe ambao sehemu hii ya pili ya Wafalme inatufundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama una swali unauliza. Alafu mfano wa tano, bado mifano mitatu namaliza. Mfano wa tano, endelea kuniombea. Mfano wa tano. Mfano wa tano tunaupata kwenye Mambo ya Nyakati. Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 34 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Alafu tutakuja kuandika mstari mchache. Chukua Biblia yako, Mambo ya Nyakati wa pili, Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 34 mstari wa kwanza mpaka wa tatu, tusome neno la Bwana. Kama umefika sema amen. Kama umefika sema amen. Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 34 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Neno la Bwana linasema, Yosia alikuwa na umri wa miaka 8 alipoanza kutawala. Akatawala miaka 31 huko Yerusalemu. Akafanya yaliyo mema machoni pa Bwana, akaziendea njia za Daudi babaye, asigeuke kwa kuume wala kwa kushoto. Kwa kuwa katika mwaka wa 8 wa kutawala kwake, yeye akali mchanga, alianza kumtafuta Mungu wa Daudi babaye. Hata katika mwaka wa 12 akaanza kusafisha Yuda na Yerusalemu kwa kuondoa mahali pa juu na kwa kuondoa maashera na sanamu za kuchora nazo za kusubu. Amen. Kwa unaona huyu pia ni wa uzao wa Daudi, bado ufalme ule wa mbinguni unaendelea duniani. Lakini pia unaona kabisa kwamba manake watoto au uzao wa Daudi ndio iliendelea kukaa katika kile kiti. Na unaona kabisa kwamba huyu ni mtoto wa miaka 8. Sema mtoto wa miaka 8. Kwa hiyo Biblia inatuonyesha hapo kwamba mtoto wa miaka 8 alipakwa mafuta awe mfalme, aongoze watu wazima katika taifa zima, na akaongoza miaka 31. Fikirie mtoto wako mwenye miaka 8 apakwe mafuta awe rais wa nchi ya Tanzania. Nadhani nini kitakachotokea? Atachukua hela zote ataenda kununua puto. Haya, nasema Yosia alikuwa na umri. Kwa hiyo uongozi sio umri. Ndio falsafa ambayo inaipata kwenye Biblia. Uongozi sio umri. Unaweza ukawa na umri mkubwa lakini usiwe kiongozi.
Usiwe na fikra za kiongozi, sababu uongozi ni fikra. Yosia alikuwa na umri. Yosia alikuwa na umri wa miaka 8. Wa miaka 8 alipoanza kutawala. Alipoanza kutawala. Alipoanza kutawala akatawala miaka 31 huko Yerusalemu. Akatawala miaka 31 huko Yerusalemu. Akatawala miaka 31 huko Yerusalemu. Akafanya yaliyo mema machoni pa Bwana. Katika utawala wake akafanya yaliyo mema machoni pa Bwana. Kwa hiyo huyo mfalme aliyepakwa mafuta akiwa na miaka 8 na upako wa Mungu ulikuwa juu yake, akafanya yaliyo mema. Akafanya yaliyo mema machoni pa Bwana. Machoni pa Bwana. Machoni pa Bwana. Akaziendea njia za Daudi babaye. Akaziendea njia za Daudi babaye, asigeuke kwa kuume wala kwa kushoto. Asigeuke kwa kuume wala kushoto. Kwa hiyo tunaona hapa kwenye huu mfano wa 5 juu ya mfalme mwingine au juu ya habari au juu ya mafundisho ya ufalme wa mbinguni, mfalme wa ufalme wa mbinguni na familia ya ufalme wa mbinguni. Tunaelezwa hapa kwamba Yosia alikuwa na umri wa miaka 8. Alikuwa na umri wa miaka 8 alipoanza kutawala kama nani? Kama mfalme. Na alitengeneza ufalme wake. Akatawala miaka 31. Akatawala miaka 31. Wapi? Huko Yerusalemu. Alafu sio tu hivyo, akafanya yaliyo mema katika utawala wake, akafanya yaliyo mema machoni pa Bwana. Sio kila mfalme aliyekuwa amepewa nafasi alifanya yaliyo mema. Akaziendea njia za Daudi. Manake Daudi ndiye aliyekuwa role model wake, babaye. Asigeuke kwa kuume wala kwa kushoto. Kwa unaona hapa kwamba tunaendelea kufundishwa kwa upana juu ya ufalme wa mbinguni, mfalme wa ufalme wa mbinguni na familia ya ufalme wa mbinguni. Manake ile familia ya ufalme wa mbinguni ndio Mungu alikuwa ananyanyua mfalme na kumpaka mafuta ili akae katika nafasi ya ufalme. Amen. Kwa hiyo huo ndo mfano wa 5. Mfano wa 6 ambao huu nitaacha kama kazi ya nyumbani, na mfano wa 7 nitakutajia. Mfano wa 6 tunaopata kwenye kitabu cha Nehemia. Nehemia sura ya 2 Mstari wa kwanza mpaka wa 7, lakini naomba tusome mstari wa pili na wa tatu. Kwa hiyo utaandika hapo. Utaandika hapo wa mstari wa pili na wa tatu. Hiyo ndo kazi ya nyumbani. Mfano wa saba. Mfano wa saba tunaupata kwenye kitabu cha Esther. Tutakwenda kuisoma, ila nitakuachia kazi ya kwenda kuisoma na kuitafakari vizuri na kuiandika. Mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Kwa hii pia manake nasema kwamba ni kazi ya nyumbani. Kwa kazi ya nyumbani au zoezi. Zoezi la Biblia. Kwa huu ndo mfano wa sita na huu ndo mfano wa saba. Kwa nakuachia kazi ya nyumbani ya kwenda kutafakari huu mfano wa saba na uandike. Lakini ngoja tupite pamoja kwenye kusoma. Mfano wa sita tumesema twende kwenye kitabu cha Nehemia ambacho kiko katikati ya kitabu cha Ezra na kitabu cha Esther. Neno la Bwana linasema Nehemia 1 sura ya pili. Nehemia 1 sura ya pili. Homework nimekuachia usome mstari wa kwanza mpaka wa saba, ila sisi tutasoma mistari miwili. Mstari wa tusome mitatu. Habari za Nehemia mwana wa Hakalia. Ikawa katika mwezi wa Kislebu mwaka wa 20 nilipokuwa Shushani ngomeni. Mstari wa pili. Hanani mmoja wa ndugu zangu akanijia, yeye na watu wengine waliotoka Yuda, nami nikawauliza habari. Hiyo ni Nehemia 1 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Habari za Wayahudi waliopona, hao watu wa uhamisho waliosalia, na habari za Yerusalemu. Wakaniambia watu wa uhamisho waliosalia huko katika wilaya ile wamo katika hali ya dhiki nyingi na mashtumu. Tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Twende kwenye sura ya pili, mstari wa pili mpaka wa tatu. Basi mfalme, unaona mfalme, basi mfalme, sema mfalme, basi mfalme, sema basi mfalme. Basi mfalme akaniambia, mbona umesikitika uso wako, naye huna ugonjwa? Nini hii isipokuwa ni huzuni ya moyo? Ndipo nikaogopa sana, nikamwambia mfalme, mfalme na aishi milele. Kwani uso wangu usiwe na huzuni, iwapo mji ulio mahali pa makaburi ya baba zangu unakaa ukiwa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Kwa Nehemia alikuwa ni mtumishi au alikuwa ni familia ya ufalme, ufalme wa nchi ya Babeli ambayo kuna mfalme, na yeye alikuwa sehemu ya familia akiwa kama mtumishi. Kwa hiyo tunafundishwa jinsi gani mahusiano kati ya mwanafamilia ya ufalme wa mbinguni na mfalme yalivyokuwa. Sasa utakuja kuona kwamba Nehemia alikaa kwenye nafasi yake, yeye ndiye akawa na amuru vitu vya kufanyika na yeye ndiye aliyehusika kujenga ukuta wa Yerusalemu. Twende kwenye kitabu cha Esther sura ya 5, kinafuatia baada ya Nehemia. Kitabu cha Esther sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 3 inasema hivi: ikawa siku ya tatu Esther alijivika mavazi ya kifalme. Mavazi ya kifalme. Kwa hapa neno muhimu, maneno muhimu ni mavazi ya kifalme. Kwa hiyo kuna mavazi ya kifalme. Mavazi ya kifalme. Akasimama katika ua wa ndani wa nyumba ya mfalme. Kwa hiyo utaona tena nyumba ya mfalme. Nyumba ya mfalme. Nyumba ya mfalme. Sema nyumba ya mfalme. Nyumba ya mfalme. Mfalme wetu ni Yesu. Je, yuko kwenye nyumba yako? Nyumba ya mfalme. Kuielekea nyumba ya mfalme, naye mfalme akaketi juu ya kiti chake cha enzi katika nyumba ya mfalme, kuelekea mlango wa nyumba. Ikawa mfalme alipomwona Malkia Esta amesimama uani, yeye akapata kibali machoni pake, naye mfalme akamnyoshea Esta fimbo ya dhahabu aliyekuwa nayo mkononi. Basi Esta akakaribia akaigusa ncha ya fimbo. Mfalme akamwambia Malkia Esta, wataka nini? Nayo ni haja gani ulio nayo? Utapewa hata nusu ya ufalme. Kwa hiyo kuna neno mfalme, lakini pia kuna neno nusu ya ufalme. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba bado tunajifunza juu ya ufalme, juu ya mfalme na juu ya familia ya kifalme. Kwa huo ndo ujumbe ambao uko kwenye Biblia Takatifu. Kwa napenda kukuachia hiyo kazi ya nyumbani au hilo zoezi ili uweze kufanya mazoezi na ujizoeshe kama tabia ya kuweza kusoma Biblia na kuandika kilichoandikwa na kukitafakari. Kuhakikisha unafanya hivyo, na kama basi una swali unaweza ukauliza ili tuendelee kukua katika kumjua Mungu. Basi napenda kusema kwamba kwa neema ya Mungu ndio mwisho wa kipindi chetu cha siku ya leo. Kabla sijaomba, napenda kukupa nafasi we ambaye unatamani, umekuwa una malengo, umekuwa na kiu ya kumkiri, au umekuwa na kiu ya kuokoka, au uliokoka alafu ukarudi nyuma, manake ukamtenda Mungu dhambi, ukapotea katika mstari. Sala hii itakayokwenda kuongoza itakurudisha tena kwa Mungu na kukupa nafasi nyingine ya kuendelea kumtumikia. Kwa hiyo ninachoomba, ninaomba basi fumbe macho yako na usome kwa sauti sala hii ambayo itakayokuongoza ili uweze kurudi kwa Mungu. Warumi 10 mstari wa 9 na wa 10 unakupa tafsiri nini maana wokovu. Tusome kabla ya kwenda kusoma sala ya toba. Warumi 10 mstari wa 9 na wa 10 unatupa tafsiri. Ukiulizwa nini maana ya kuokoka, sema maana yake iko kwa Warumi, ipo kwenye kitabu cha Warumi 10 au Warumi sura ya 10 mstari wa 9 mpaka wa 10. Na neno la Bwana linasema hivi: kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Fumba macho yako, fuata sala hii na uombe kwa sauti, wala usiogope kabisa. Sema: E Mungu Baba, nimekuja mbele zako, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizokukosea. Ninatubu kwako. Ninaomba damu ya Yesu iliyomwagika msalabani initakase sasa katika roho yangu, katika nafsi yangu na maisha yangu yote. Ee Bwana Yesu, nimefungua moyo wangu, ninakukaribisha sasa. Ingia ndani yangu kwa uwezo wa Roho wako, uwe mwokozi wangu, uwe kiongozi wangu, uwe Bwana kwangu kuanzia sasa na siku zote. Nikutumikie wewe, nikuishie wewe siku zote za maisha yangu. Dhambi isinishinde, majaribu yasinishinde, shetani asinishinde, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kufunika macho yako, nimshukuru Mungu kwa ajili ya muujiza huu wa leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareth, ninakuja mbele zako nikisema asante kwa somo ambalo umetufundisha katika e Bwana idara yako ya ufalme wa mbinguni, na somo lako la kwamba e Mungu tujifunze ufalme wa mbinguni kibibilia. Tunasema asante kwa chakula ulichokuwa umetulisha na asante kwa kiwango cha imani ulichokuwa umetuongezea. Lakini Mungu nasema asante pia kwa yule anayenitazama, kijana, msichana, mtu mzima, yule baba, yule mama, yule mtoto, na hata pia yule mfungwa na yule ambaye kwamba labda ni yatima, mjane, ambaye siku ya leo hii amefanya maamuzi ya kukiri wewe kwa kinywa chake na kukiri ya kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
Mungu, ninakushukuru kama tulivyosali katika sala hii, umlinde, umuongoze na ujitambulishe kwake ili apate kwenda kukujua. Kwa sababu hata sisi pia, e Bwana, tulipokuwa na umri wa miaka 20, 21, 22 hatukujua, lakini ukajidhihirisha kwetu na ukatufundisha hatua kwa hatua. Sasa tunakujua kwa sehemu na tunaendelea kujua siku hadi siku. Mungu, tunakushukuru na tunaomba kwa ajili ya kipindi kijacho na somo hili, Bwana, lipate kwenda kuwafikia watu waliokuwa umewakusudia na lipate kwenda kuwa msaada na hatua kubwa sana katika maisha ya watoto wako. Mungu, ninawakumbusha watoto wako kwamba saa kwa dalili zinavyoonyesha umekaribia kurudi kuja kulichukua kanisa. Kwa hiyo kila mtu wetu au kila mtu apate kutengeneza pamoja na wewe kabla hujafika na kabla hujarudi kwa ajili ya kuja kuwatwaa watakatifu wako. Baba, tunakushukuru. Sante Roho Mtakatifu. Mungu Baba uliye mbinguni, jina lako Baba litukuzwe, ufalume wako uje, mapenzi yako Baba yatukuzwe. Yes. Mungu Baba uliye mbinguni, jina lako Baba litukuzwe, ufalume wako uje, mapenzi yako Baba yatumizwe. Imba tena. Mungu Baba uliye mbinguni, jina lako Baba litukuzwe, ufalume wako uje. Yes. Mapenzi yako Baba yatimizwe. Mungu Baba uliye mbinguni, jina lako Baba litukuzwe, ufalume wako uje. Yes. Mapenzi yako Baba yatimizwe. O karibu Yesu, ukae nami siku zote maishani mwangu. O karibu Yesu, ukae nami siku zote maishani mwangu. O karibu Yesu, ukae nami siku zote maishani mwangu, uwe wangu daima, uwe wangu, uwe wangu daima, uwe wangu, uwe wangu daima, awe wako, o awe wako daima, awe wako, awe wako daima.